Langu ni Samira Abdurahmani Khatibu, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa huu wa Kusini Pemba katika nafasi ya UWT, katika uongozi wa UWT. Kwa hiyo tunapoangalia nafasi za chama chetu cha Mapinduzi za kijinsia hususan wanawake, tumeboreshwa sana katika mtandao huu wa wanawake, kwa sababu kuna makundi mbalimbali ambayo kuwa ni nafasi za wanawake. Nikiangalia tupo UWT, nafasi za juu zote wameboreshwa wanawake, wabunge na wawakilishi wanaogombea ni wanawake. Lakini pia kuna kundi jengine ambao kuwa ni wazazi, Chama cha Mapinduzi, basi nafasi ngazi ya juu ni wanawake. Lakini pia kuna walemavu ndani ya Chama cha Mapinduzi wanaogombea nafasi ambayo kuwa ya uwakilishi na ubunge viti maalumu, basi ni wanawake. Yaani imeangalia tena kundi la wasomi, basi ni wanawake wanaogombea nafasi za juu. Lakini pia wapo wazazi, vijana, yote ni makundi yaliyoboreshwa wanawake kupewa nafasi ambazo kuwa wamependelewa. Kwa hiyo pia wanawake hao hawajazuiliwa kuingia majimboni katika kupambana na nafasi za chama mbalimbali. Mifano tunayo. Kwa hiyo chama chetu cha Chama cha Mapinduzi sisi kimeboresha sana nafasi za wanawake katika kuangalia asilimia 50 kwa 50, kwa sababu pia wanapoteua hawaangalii kama kuna nafasi walizomega katika makundi fulani, pia na wanabahatika tena kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali wanawake. Tunaenda vizuri katika chama chetu cha Mapinduzi.
Na labda pengine ungetuambia kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, umezungumzia jinsi ambavyo wanawake wamepewa kipaumbele. Kwa upande wa ilani na kanuni nyingine, kwa namna gani zimetoa kipaumbele kwenye usawa wa kijinsia katika nafasi za uongozi ndani ya chama cha siasa, chama chenu?
Ilani na kanuni za Chama cha Mapinduzi za kijinsia nafasi basi zimepewa umuhimu mkubwa tu, na mifano ndio kama hiyo ambayo kuwa nimeielezea. Makatibu wa wilaya sasa hivi unakuta maeneo wilaya hii mwanamke, wilaya hii mwanamme, au mwenyekiti anaweza akawa mwanamke, katibu akawa mwanamme, katibu mwanamke, au inakwenda kama hivyo, sio kuwa nini. Tumenyanyuliwa sana, we mwenyewe tu kuweza kuthubutu na umahiri wako.
Vipi, ni zipi changamoto ambazo bado zinakwaza usawa wa kijinsia kwenye nafasi za uongozi kwa wanawake ndani ya vyama vya siasa, hasa Chama cha Mapinduzi? Ni vipi vikwazo ambavyo vinawakwaza wanawake na kusababisha kukosekana kwa usawa wa kijinsia kwenye nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Nafasi zinazowakwaza wanawake katika kusonga mbele katika nafasi za uongozi ni kwanza, sie wenyewe tuna mapungufu yetu, lakini si tatizo la chama. Sisi wenyewe tuna mapungufu yetu ambayo kwa yanajulikana, lakini pia tunajaribu kubadilika, kuvua magamba yetu ambayo kwa tunayo na kubadilika na kusonga mbele katika nafasi za uongozi mbalimbali.
Haya mafunzo kwa namna gani yataenda kuwa chachu ya mabadiliko na kuhakikisha kwamba asilimia 50 kwa 50 ndani ya Chama cha Mapinduzi zinaweza kufikia na wanawake wanapata nafasi kwenye chama hichi chenu?
Nashukuru kwanza katika mafunzo haya tunaondoka na kasi zaidi ya kugombea nafasi za uongozi wanawake ndani ya vyama vyetu ambavyo kwa tumeshiriki mafunzo haya, na mtaona mafaidiko au kufaidika kwetu kwa mafunzo haya, nafasi tutakavyopambana na wanaume au katika ngazi zetu za kugombea za wanawake mbalimbali. Tunashukuru sana katika mafunzo haya, mmetufumbua macho.